Jambo ndugu msikilizaji, na karibu katika kipindi. Jina langu ni Mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship ama CFF Makutano Meru. Nina furaha kukuletea ujumbe wenye mada kumtegemea Mwokozi. Msikilizaji, wengi wetu tunategemea vitu tofauti tofauti. Wengine tunategemea mali yetu, wengine hutegemea hirizi na wengine hata kazi tunazozifanya. Maandiko yanatusimulia ya kwamba tumtegemee Mwokozi. Ndiyo maana nimekuandalia huu ujumbe. Andiko letu kuu litatoka Samueli wa kwanza sura ya 30 na mlango wa 6, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa Ken Kisilu unaoitwa Kumtegemea Mwokozi.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, ninamuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Oh, imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Oh, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, oh, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Oh, imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Huyu Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Hey, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake.
Baada ya kusikiliza wimbo huu, hebu tusome andiko letu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza 30 na mstari wa 6, na andiko linasema ya kwamba naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwa kwa mawe, kwa maana nafsi zao za hao watu wote walisononeka na kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Maandiko ni wakati Daudi alikuwa anakaa Filisti na wakawa amejiunga na kambi ya Wafilisti waenda wakapiga Israeli, na wakiwa jiani wafalme wa Wafilisti wakamkataa, na Daudi akarudi nyumbani na maaskari wake. Na waliporudi wakakuta mahali walikuwa nakaa panaitwa Ziklag kumevamiwa na kumeshomwa, na mioyo ya wale watu waliokuwa pamoja na yeye, wale maaskari, ikafadhaika sana, na wakawa na hasira iko juu, wakawa na ushugu mwingi, wakawa na machozi nyingi. Na maandiko imesema ya kwamba mioyo yao ikafadhaika, na wakasema ya kwamba watapiga Daudi kwa mawe. Ni kusema ya kwamba walikuwa wanamtegemea Daudi kwa kila jambo. Lakini maandiko mahali tumemalizia mstari huo wa 6 imesema ya kwamba na Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Mpendwa msikilizaji, ningependa nikwambia kwamba kuna tofauti kubwa wakati unamtegemea mwanadamu na kuna tofauti kubwa wakati unategemea Mungu. Waliokuwa wanamtegemea Daudi waliona ni kama Daudi amesababisha wapitie katika hali ya machozi, Lakini Daudi hakuwa anategemea wao wala kujitegemea yeye mwenyewe, alikuwa anategemea Mungu. Na ningependa nikujulishe ya kwamba mtu yeyote ambaye anamtegemea mwanadamu hupata shida mwishowe, lakini mtu yeyote anategemea Mungu kuna faida zinakuja katika maisha yake kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Ningependa nikuelezee faida tatu ama nne ambayo mtu hupata baada ya kumtegemea Bwana. Faida ya kwanza ni ya kwamba unapomtegemea Bwana, chochote umekipoteza utakipata katika maisha. Tunaonyeshwa hii unaposoma habari hii hapo chini, utakuta ya kwamba Daudi alipofuata hawa watu waliochoma Ziklag, aliweza kuwapata na vitu vyote vilivyopotea akaweza kuviregesha. Ningependa nikwambie, umepoteza miaka yako jela, ukimtegemea Bwana ako na uwezo wa kukuregeshea hiyo miaka. Umepoteza fedha ukajikuta ya kwamba umekaa miaka mingi ukiwa katika maisha, alafu ukajikuta kwa hasara. Ukimtegemea Bwana ako na uwezo wa kukuregeshea. Umepoteza afya ukakuta ya kwamba kuna kipindi uligojeka, ukakaa mwaka mmoja, miaka miwili ama miaka mitatu ukiwa mgonjwa, ukakuta ya kwamba yani hakuna kitu unaweza fanya na mikono yako kwa sababu ya ile mwili wako umedhoofika. Ningependa nikuambie ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kukuregeshea baada ya wewe kumtegemea. Maandiko inatuambia ya kwamba mitume walimtegemea Yesu na wakaacha vitu mingi kwa ajili ya ufalme, na siku moja mmoja wao alihesabu hasara akauliza, na sisi baada ya kuacha vyote tutapata nini? Yesu akamwambia ya kwamba hakuna mtu aliacha kitu atakipoteza, na akaambiwa hapa duniani utalipwa mara 100 na mbinguni utapata uzima wa milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukimtegemea Bwana, jambo la kwanza ni ya kwamba ulichokipoteza utaweza kukipata. Jambo la pili, ukimtegemea Bwana ni kumaanisha ya kwamba sio nguvu zako tena. Daudi alienda katika hii vita na sio nguvu zake alitegemea, maana wakiwa safarini maaskari wake walikuwa 600 na 200 wakashindwa kwenda kwa sababu ya kushoka na hasira. Wakaenda na maaskari 400 na bado akiwa na idadi ya maaskari 400 aliweza kushinda. Unakumbuka habari ya Gideon ambaye alikuwa na maaskari 33,000. Mungu akamwambia waondoe, ni wengi sana. Akabaki na maaskari 300, na hivyo hivyo akiwa na maaskari 300 alishinda. Kwa hivyo sio kwa nguvu zako. Unapomtegemea Bwana, ni nguvu za Bwana huwa zinahusika na watu hupata ushindi. Na faida ya tatu ya kumtegemea Bwana, ningependa nikujulishe ya kwamba Mungu atakulinda. Kuna wakati mtu ambaye anaitwa Hezekia alivamiwa na Sennacherib, na alipovamiwa maisha yake akaona ni kama kwamba imeangamia, na akaona ni kama maisha yake imefika mwisho. Ukweli ni ya kwamba aliandikiwa barua na akaulizwa na Sennacherib, hii vita tukiingia utashinda namna gani? Ni mfalme gani ashaiweza kunishinda? Hezekia akaenda akamsomea Mungu ile barua kwa sababu alimtegemea Mungu. Na maandiko inatuambia ya kwamba Mungu usiku huo alituma malaika akaua maaskari wa Sennacherib 185,000 na wakakufa wote. Na Sennacherib akaona ameshindwa vita, maana maaskari 185,000 wakikuondokea utahisi. Sasa hii ndivyo ilivyofanyika wakati Hezekia alimtegemea Bwana katika vita. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akamuonyesha ulinzi kwa sababu ya kumtegemea. Ningependa nikujulishe ya kwamba Daudi alienda na maaskari wakiwa kidogo, walikuwa 400, na akaweza kushinda wale mateka wote kwa sababu alikuwa anamtegemea. Hii sio mara ya kwanza ya Daudi kumtegemea Bwana. Unakumbuka vita vyake na Goliath. Aliyesema ya kwamba yeye Goliath anakuja kwake na silaha zile anajua, lakini yeye akasema ya kwamba mimi ninakuja kwako kwa jina la Mungu. Kwa hivyo yeye alimtegemea Mungu katika vita. Hakutegemea mkono wake, hakutegemea ile jiwe alikuwa amechukua, wala hakutegemea ile silaha alikuwa amebeba. Alimtegemea Bwana. Ningependa nikujulishe ya kwamba watoto wako unaweza jaribu mbinu yote kuwalinda na kuwapigania, lakini yote inaweza shindikana. Unaweza fanya kila kitu vile unahisi ya kwamba ndivyo inastahili na vile unaona ya kwamba ndivyo inakuwa sawa, lakini ukute watoto wamepotea njia. Unaweza fanya kila kitu ukifikiria ati ya kwamba ninapofanya hivi biashara yangu itasimama, ukute bado haijasimama, kwa sababu kuna sehemu ya maisha haya inahitajika umtegemee Mungu. Ya mwisho ningependa nikujulishe ya kwamba unapomtegemea Bwana atakuimarisha. Daudi aliimarishwa kiwango cha kwamba hata wanawake wakamwimbia wimbo ya kwamba ameua maelfu Na ufalme wa Daudi ukajulikana bali bali kwa sababu ya kumtegemea Bwana. Kwa hivyo unapomtegemea Bwana, mambo yako hubadilika. Tuombe. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya hii nafasi umenipea ya kunena na msikilizaji. Neno hili nina imani ya kwamba litakuwa la faida maishani mwake na atabadilisha mawazo yake na kumtegemea Bwana kama vile maandiko inavyosema, na atapata ushindi kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen.
Ninakuita Baba, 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 Baba yangu Baba, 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 kweli Baba, nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza, nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza. Wamejipanga kila kona, wanataka kunidhuru, wanatamani tukionana niwe nakosa uhuru. Hata nifanye jambo jema, sina wa kunishukuru. Wangemiliki amani yangu, ningelipia ushuru. Asante Mungu, umenipenda ukanipa uhuru. Furaha yangu ninaipenda, sitishwi na majungu. Ninakushukuru Mungu, wewe hauna mafungu. Ukitaka kubariki hauzuiwi na mtu. Ninakushukuru Mungu, wewe hauna mafungu. Ukitaka kubariki hauzuiwi na mtu. Nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza. Nakutegemea Baba, unipiganie mimi, adui wananiwinda, wanataka kunimeza.
Huo wimbo tumesikia ni wa Yena Shilolo unaoitwa Na Kutegemea Baba, ambalo ni ombi kwa Mwenyezi Mungu atupiganie. Wimbo huu ndio unatufikisha mwisho wa kipindi hiki, na kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Jude Mong'ori, mimi ni mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship ama CFF Makutano Meru.
Kama Daudi nilinde kama Yabesi, unibariki kama Sulemani ili wakome ubishi. Nipe maono kama Yusufu niwapunguze uzushi, wakinitupa mashimoni niibukie bungeni.